Binadamu au ulimwengu mzima, teknolojia, sayansi, idara za fedha, idara za mabomu na vifaru, vyote vinahangaika kutafuta kumpa binadamu utulivu, na si tu utulivu, kumpa binadamu uponyaji. Lakini tumeona wakifeli, na Biblia imesema kuanzia kwenye Isaya 60:1 mpaka 5 kwamba katika siku hizi za mwisho giza litafunika. Kwa hiyo giza ambalo tunaliona kwa sasa sio bahati mbaya. Failure ya teknolojia ilitabiriwa kwamba kuna nyakati zitakuja, kila kitu kitafeli, lakini nyumba ya Mungu itabaki kuwajibu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 2:2 anasema nyumba ya Mungu wataiendea makundi kwa makundi kutafuta suluhu. Kwa hiyo watu kushindwa kuponyesha baadhi ya magonjwa sio bahati mbaya, ni programmed. Mungu alishatabiri. Isaya 2:2 anasema hivi, na itakuwa katika siku za mwisho, ndo hizi, mlima wa nyumba ya Bwana, sisi madhabahu, utawekwa imara juu ya milima. Milima mingine ni kama benki ya dunia, teknolojia, sayansi, fedha, Marekani, Mchina, vikoba, SACCOS, CRDB, hospitals, shule, CV, connection, marefa. Huu mlima wa Mungu utawekwa juu ya hivyo vilima, nao watainuliwa, nao utainuliwa madhabahu, nyumba ya Mungu itainuliwa juu ya vilima vingine, zile alternative zote, na mataifa yote watauendea makundi kwa makundi kutafuta majibu. Ndio maana mtu anaweza akasema daktari amesema sitaweza kuzaa, lakini anapoenda kwenye mlima wa Bwana, kwa kuwa uko juu ya hivyo vilima vya madaktari, ana conceive. Kwa hiyo tuko kwenye nyakati ambazo Mungu hana njia nyingine ya kufunua hekima yake isipokuwa kanisa. Na nafikiri iko kwenye Waefeso, anasema ni kwa njia ya kanisa pekee Mungu ataifunua hekima yake. Kumbuka, hekima sio tu namna ya kuongea, hekima ni uwezo wa kutatua. So katika nyakati za mwisho, kanisa na nyumba ya Mungu na madhabahu ya Mungu aliye hai ndio itabaki kwa utatuzi wa kweli kwa binadamu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi binadamu hajapata pumziko, lakini kupitia madhabahu na neno lililo hai, Mungu ataipa familia na taifa uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Lakini lazima tujue kwamba siku zote Mungu anatumia neno. Yesu alipokuwa kwenye lile boti, kwenye chombo cha usafiri majini, dhoruba ama tufani ilipotokea, Yesu aliamshwa akasababisha utulivu. Hakuchukua nyundo wala kifaa chochote cha maji, alitamka utulivu ukafanya nini? Ukatokea. Kumbe ni kwa neno utulivu na shwari kuu itatokea kwenye familia zetu, ni kwa neno. So Yesu alipoamshwa alinyoosha tu mkono akasema peace and be still, iwe shwari kuu, kwenye Marko 4. My friend, si ilikuwa hivyo tena? Wakashangaa wakasema huyu ni mtu wa namna gani hata upepo na mtii. Mungu alipomtokea Suleiman, baada ya Suleiman kutoa sadaka, alimwambia unataka nini? Suleiman aliomba nini? Hekima. Baada ya hapo tunaona Suleiman anatajwa kama mtu aliyekuwa na hekima kwenye kizazi na kwenye lile agano. Lakini hakuna sehemu Mungu anamwekea mikono, wala hakuna sehemu analishwa wala kunyeshwa wala kupakwa kitu. Maana yake hekima iliingizwa kwa Suleiman kwa njia ya neno. Kuna sehemu tunaona Suleiman ananyeshwa chochote? Sasa ile hekima iliingizwaje ndani ya Suleiman? Ni kwa neno. Nataka uone umuhimu wa neno. Ezekiel 2:2. Ezekiel 2:2. Ezekiel 2:2. Kitabu cha Ezekiel sura ile ya pili na mstari wa pili anasema, naye aliposema nami, roho ikafanya nini? Alafu ikafanyaje? Aha.
Maana yake unapokuwa unalisikiliza neno la Mungu, roho za kiungu zinaingia ndani yako ili kuisimamisha ile familia iliyokuwa pale chini, ili kuinua kile kilimo. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo mahali neno linafundishwa ni mahali watu wanaimarishwa. Mahali neno linafundishwa ni mahali waliokuwa wamelala wanasimamishwa tena. Tumekuwa tukisoma ile andiko sana, Matendo ya Mitume 20:32. Matendo ya Mitume 20:32. Matendo ya Mitume 20:32. Matendo ya Mitume 20:32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga. Neno la Mungu ndilo linalojenga watu, alafu laweza kuwajenga na kuwapa urithi. Nikasema juzi na jana, nikasema mafundisho ya neno la Mungu au neno la Mungu ndilo litakalomfanya Mkristo amiliki miliki zake. Hii ni kwa sababu kwenye ulimwengu wetu tunamiliki kwa ufahamu. Kwa hiyo ukinyimwa ufahamu, umenyimwa miliki zako. Kumbe sababu ya umaskini inaweza ikawa ni ukosefu wa ufahamu. Isaya 7:15. Isaya 7:15. Isaya 7:15 anasema siagi na asali atakula wakati ajuapo. Kwa hiyo kuna vitu sitakula ni hadi nimejulishwa, ni hadi nimefahamishwa. Kwa hiyo mahali ambapo watu wanafundishwa neno la uzima, mahali ambapo watu wanafundishwa neno la uzima, lazima watakula siagi na asali, wakati wengine wanatumia mlenda. Jana nilikuuliza matokeo ya kidato cha 4 yameshatoka. Kuna shule ambayo imekuwa ya kwanza Tanzania. Ukimuuliza mkuu wa shule na wanafunzi na walimu kwa nini imekuwa wa kwanza Tanzania, watakuonyesha mbinu za ufundishaji. Kama shule inaweza ikafundisha kwa kina, mwanafunzi akawa wa kwanza, madhabahu inaweza ikafundisha kwa kina, wewe ukawa kwanza kwenye saluni, kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye ufugaji. Kama mafundisho yanamfanya mtoto wa senti anakuwa number 1, mafundisho yanaweza kukufanya kwenye ndoa, kwa majirani, kwenye boma ukawa number 1 kwa sababu ya mafundisho. Ndio maana kila unaposoma Injili ya Yesu unasikia akafundisha, akafundisha. Angalia kwenye Luka 21:38, waliamka asubuhi na mapema kwenda kumsikiliza. Kwenda kufanya nini? Kumsikiliza. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza, kwa sababu alikuwa ananena hekima, alikuwa ananena uzima. Na kama unataka kuamini kwamba Yesu maneno yake ni uzima, Yohana 6:68 inasema, Yohana 6:68, makutano walipopigwa mkwara kidogo na Yesu, Yesu aliwaambia mtu hawezi akaja kwangu bila Mungu. Wakaanza kurudi nyuma. Akamwambia na wale wanafunzi wake, na nyie mnataka kusepa? Petro akamwambia tuende wapi wakati tuende mwenye maneno ya uzima? Kwa hiyo madhabahu inapoombewa itafundisha neno la uzima na litaenda kutofautisha watu na kuwafanya number 1. Mimi nia yangu na maombi yangu ni haya, aliye kwenye lile boma uwe number 1 kwenye kila kitu. Kuna wafanyabiashara wengi lakini ukawe number 1 wewe wa Mungu. Wakulima ni wengi, wafugaji ni wengi, wanafunzi ni wengi, wenye kampuni ni wengi, wenye maduka ni wengi, lakini kwa ufahamu wa Kristo utakuwa number 1. Haleluya. Maombi ya mtu mwenye neno na asiye na neno ni tofauti. Kwa hiyo ufahamu wa neno utakurahisishia hata kwenye maombi na kuhakikishia. Ukiniambia fulani ameomba masaa 10, sitashtuka. Issue ni hii, alikuwa anaombaje na alikuwa anaomba nini? Umeelewa mtu wa Yesu? Okay. Ninachotaka kujaribu kusema ni hichi hapa. Ufahamu wa neno utayapa maombi yako makali. Ndio maana kuna mtu akimwambia pepo